Sasa hawa wana Yanga tuliwaambia
Ehe. Jamani kimya. Semaji linaongea.
sisi ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Ehe. Kabisa.
Sisi Yanga ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Nakubali. Eh.
Tukiamua kumkera mtu tunamkera mwanzo mpaka mwisho.
Eh. Kabisa.
Supu asili yake tulitoa kumshona mai wetu goli ngapi?
Tano.
Tukaya tukanywa supu.
Kabisa.
Wiki hii mai wetu ametuimbaimba sana, akatusema sema sana kuhusu supu. Sisi kama watu wazima tumegundua huyu shida sio supu, huyu shida kamisi mtu wake.
Eh.
Kwa hiyo tumwambie mai wetu tarehe 8 sio mbali, awe tayari.
Ehe. Eh.
Lakini Ali tulitegemea hapa mashabiki wa Simba wangekuwa kipaumbele katika kuwapa supu, lakini mmewakimbiza.
Tumekimbiza.
Wamekuja na tumewatimua.
Kwa nini sasa?
Supu ya leo wanakunywa harufu tu.
Ni jirani yenu yule.
Haiwezekani wanakuwa na viherehere kwenye supu zetu. Wakishashiba wanarudi Instagram kusema. Sasa leo wamekunywa harufu hapa, hawajanusa hata kidogo.
Mwache ale kidogo, mwache ale kidogo.
Saa ngapi uwanjani?
Ang'ate kidogo jamani, mwache ang'ate kidogo. Eh.
Kula kidogo, kula kidogo.
Kula, huyu kakimbia kilomita nyingi.
Dhambi zako bebe amediali.
Leo wananchi kuna baadhi wamekosa tiketi. Kesho vipi kuhusu kuwahi uwanjani?
Leo kuna shughuli ya kufagia uwanja inaendelea pale.
Ndio.
Niwaombe mashabiki wanachama wa Yanga, tukio lao hawa makolo litaisha usiku.
Tupo. Shughuli ya nini? Asante.
Niwaombe mashabiki wa Yanga saa 8 kamili usiku tukutane Benjamin Mkapa.
Ndio. Yako sheria.
Najua hawa watu sio watu wazuri.
Imeisha.
Kwa lazima kabla hawajakuja wachezaji wetu tutangulie sisi wananchi.
Ndio. Ndio.
Tukatoe chunusi, harara, UTI, kaswende ambazo wameziacha pale.
Kila kitu takataka.
Tutoe zote ili asubuhi kesho inshallah timu ikifika ikute uwanja una amani.
Asante Alikamwe, asante.
Kwa hiyo leo saa 8 usiku wapi?
Kwa Mkapa.
Maisha.
Mkapa.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Kutoa uchawi. Cha kwangu hicho.
Ah,
Nyama hujaweka ali.
taratibu, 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 taratibu.
Maji mwisho. Taratibu.
Ndio.
Kamera hapa
Majuzi hapa ulitikisa wananchi kwa kutaka kushuka jukwani. Umeona vibe la wananchi, utashuka jukwani kweli?
Shekhe, yani wewe unachanganya pilau na miogo. Ndio unachokifanya wewe. Tupo na pilau mezani, analeta miogo. Sisi tunapata raha hapa shehe. Wewe unataka maswali gani?
Maswali gani haya?
Kwanza
Mpe nyama kwanza apate nguvu ya kusema.
kula kidogo. Kula kidogo. Bana, waandishi nashukuru, tuachieni tunywe supu sasa.
Eh? Ndio.
Mazungumzo tayari.
Kweli.